Naamini umejiunga nasi na umechagua kuwa miongoni mwa watu watakaokuwa viwanjani siku hii ya leo. Nami Jacob Mbuya, karibu na tuelekee hapa hapa jijini Dar es Salaam, lakini nje kidogo ya mji kule Bunju. Kocha mkuu wa timu ya Simba Sven Vandenbroeck amefurahishwa na ratiba ya ligi kuu na tayari kuwavaa Ruvu Shooting Juni 14 katika uwanja wa Taifa. Taarifa kamili anakuja nayo hapa Nasibu Mkomwa.
Miamba ya soka nchini Tanzania na mabingwa watetezi wa ligi kuu soka Tanzania bara Simba Sports Club hii leo wameendelea na mazoezi katika uwanja wa timu hiyo uliopo Bunju, Dar es Salaam, kujiandaa na mechi za ligi kuu na kombe la shirikisho. Kocha mkuu wa timu hiyo Sven Vandenbroeck ameeleza kukoshwa na ratiba iliyopangwa na bodi ya ligi nchini iliyotangazwa Juni mosi, na ratiba hiyo imeonekana kuwapa unafuu tofauti na ile ya awali.
It's a better schedule than what we had in February and March, because in February and March sometimes we had games with only 2 days of rest.
Ni ratiba nzuri kuliko tuliokuwa nayo mwezi wa pili na mwezi wa tatu kabla ligi haijasimama, sababu February tulikuwa na mechi nyingi na kupumzika siku mbili tu, lakini kwa sasa angalau tunapumzika baada ya siku 5 ama siku 4.
It's a better schedule than what we had in February and March, because in February and March sometimes we had games with only 2 days of rest. Now at least there are 5 days in between games, 3 days in between, 4 days in between. I think the schedule is much better than what we had.
Kwa hiyo nadhani ratiba iko vizuri sana kwetu Simba.
And then I talk about Simba because we have more games than other clubs in February and March.
Naizungumzia Simba kwa sababu mwezi wa pili tulikuwa na mechi nyingi kuliko timu yoyote,
So for us, I think it's a better schedule. The order of games for us doesn't matter.
na mechi zilizopo mbele yetu hazitusumbui, tukianza na Ruvu Shooting ama Azam, zote ni sawa tu.
If we play Ruvu first or Azam first or whatever, we have to take them one by one.
Naifurahia sana hii ratiba.
And I'm happy with the schedule.
Nahodha msaidizi wa kikosi hicho cha Simba Mohamed Hussein akiongea kwa niaba ya wachezaji wenzake ameelezea viwango vya wachezaji baada ya kurejea kutoka karantini.
Nafikiri watu wengi wanasubiria kuona baada ya mapumziko, je, timu nyingi zinarudi vipi au Simba atarudi vipi? Kiukweli ni watoe hofu mashabiki wetu na wapenzi wetu kwa ujumla. Nafikiri itakuwa ni zaidi ya vile ambapo tupoishia, kwa sababu tupo karibu na ubingwa. Kwa hiyo tunahakikisha kwamba kuna vitu tutaviongeza zaidi vya utofauti. Kuna asiyetambua umuhimu wa kuwepo Simba na kuna asiyetambua umuhimu wa mechi zetu ambazo zimebakia, kwa sababu tumebakia na mechi chache ambazo tukizifanya vizuri hizo tunatetea ubingwa wetu. Kwa hiyo tutafanya vizuri na tutahakikishia kwamba hatukuwa katika mapumziko yetu hatukuwa tume delay wala kujisahau.
Kiungo wa Simba ambaye ni raia wa Zambia Clatous Chama ataungana na wenzake Juni 8 sambamba na Sharaf Shiboub ambaye naye amekwama kwao Sudan, wakati Simba ikijiandaa kuwavaa Ruvu Shooting Juni 14.
Na promota wa siku nyingi wa mchezo wa masumbwi Frank Warren amethibitisha kuwa mchakato wa kuandaa pambano la mabondia wa Uingereza wanaoshikilia mikanda yote minne mikubwa si mgumu kama unavyoelezeka ama kama unavyowezekana. Taarifa kamili huyu hapa Master Tindwa.
Promota wa siku nyingi wa mchezo wa ngumi Frank Warren amethibitisha kuwa mchakato wa kuandaa pambano la mabondia wa Uingereza wanaoshikilia mikanda yote minne mikubwa duniani si gumu kuliandaa. Warren amezungumza hayo wakati akitoa maoni yake juu ya uwezekano wa pambano la uzito wa juu kati ya Tyson Fury anayeshikilia mikanda ya WBC na Anthony Joshua ambaye anashikilia mikanda mitatu ya WBA, IBF na WBO. Warren amesema kuwa ili pambano hilo lifanyike, mabondia wote watachukua asilimia 50 ya mapato yatakayopatikana. Pambano lijalo la Tyson Fury ni dhidi ya Deontay Wilder mwishoni mwa mwaka huu. Wawili hao wanataraji kukutana ulingoni kwa mara ya tatu, na mara ya mwisho mabondia hao walipambana mwezi Februari na Tyson Fury kushinda kwa KO raundi ya 7.
Asante sana Master Tindwa kwa taarifa hiyo ambayo inatukamilishia viwanjani. Alkadhalika inakamilisha Clouds Habari usiku huu. Ni kushukuru sana wewe kwa kuamua kuichagua Clouds TV, kwa kuichagua Clouds Habari, na muda huu ndo tunahitimisha. Asante sana kwa Azizi Kindamba, bila kumsahau Mihayo Huseni JB Kazumba. Nikushukuru pia Ferdinand ambaye ulikuwa unahakikisha kila kitu kinaenda vizuri. Kwa niaba ya Godfrey Kusolwa, Jacob Mbuya, alamsik.